Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Na kwenye masuala zaidi ya elimu, zaidi ya wanafunzi 8,300 wa mabewa 71 ya chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC wamesharejea masomo yao. Afisa mkuu wa taasisi hiyo Profesa Michael Kiptoo amesema kwamba ufunguzi huo unakuja baada ya likizo ya miezi 9 na unafanywa kwa uzingativu mkubwa wa kanuni za kuzuia msambao wa homa ya korona.
We have taken advantage of the technology that is there. We have been teaching our students, and basically the group that is reporting today is the group that we expect that within 6 weeks maximum they will be done, and we have organized for a graduation to happen sometimes in April, so that we exit the 8,000 students who were to do the exams in July last year. We have made enough preparations across all the campuses. We have ensured that we have all the guidelines that have been prescribed by the Ministry of Health in relation to the COVID pandemic. We also have regulations which have been provided by the Ministry of Education. We also have guidelines from World Health Organization, and we have put all this together and we have come up with our own guidelines based on those.
Na kundi la Kenya Muslims Advisory Council limempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kauli yake mwishoni mwa juma kwamba